Na tutakuwa tukiangazia swala la umoja, wingi na vile vile ukanushaji na kinyume, na najua kwamba ni swala ambalo linaangaziwa katika mtihani wa kitaifa darasa la 8, ni mtihani wa kitaifa kidato cha 4 vile vile. Lakini ili wewe tu mtazamaji mpenzi wa Kiswahili uweze kufahamu hili, basi tuna walimu hapa ambao watakuwa wakiangazia hilo. Pengine tukianza na mwalimu upande wa kulia pale, tuanzie pale umoja, tunaangazia nini tunapozungumza kuhusiana na hilo?
Asante sana. Tunapoangazia mambo ya umoja na wingi wa sentensi katika lugha ya Kiswahili, kuna vipengee kadha wa kadha ambavyo lazima uweze kuving'amua kama mwanafunzi. Kwanza kabisa, elewa ngeli. Sentensi hii imo katika ngeli ipi? Ngeli ya a, umoja wa wingi, ngeli ya ki umoja vi wingi, ama ni sentensi? Kwa sababu huwezi ukabadili sentensi iwe katika hali ya umoja ama iwe katika hali ya wingi pasipo kuelewa mfungamano wote wa ngeli. Waangalie viambishi, viambishi awali, waangalie orejeshi, kila kitu, ndiposa uweze kubadili sentensi iwe katika wingi. Kwa mfano, unapoangalia sentensi, mwanafunzi aliyepita mtihani amefurahi. Neno mwanafunzi ni ngeli ya awa. Aliyepita mtihani, a ni kiambishi, halafu kuna pale orejeshi ye, aliyepita. Kwa hivyo unapobadili sentensi hiyo katika hali ya wingi, lazima uangalie sentensi hii katika ngeli ipi. Mwanafunzi aliyepita mtihani itakuwa wanafunzi, a inakuwa wa, maana ni kiambishi ngeli, wali, ye inakuwa o, waliopita mitihani. Neno mtihani ni ngeli nyingine, ngeli ya u, umoja na i wingi. Kwa hivyo wanafunzi waliopita mitihani wamefurahi. Kwa hivyo kipengee chote ni kwamba jua ngeli ni msingi wa umoja na wingi. Asante.
Ndio, pengine kuongezea upande wako mwalimu, kabla tusonge mbele, pengine kuchangia upande wako.
Naam, mtihani wa KCPE umekuwa kuanzia swali la 16 mpaka 30. Kumekuwa na hapo ndo kumekuwa kunapatikana umoja na wingi, lakini kwa vile mtihani wa KCPE imekuwa mara ya mwisho kwa wanafunzi, lakini mtihani wa umilisi yani CBC pia una mambo hayo. Yani swala la umoja na wingi ni swala ambalo linaanzia chekechea mpaka tuseme chuo kikuu.
Chuo kikuu, naam.
Naam, sasa unapata kwamba jinsi mwalimu mwenzangu alivyoangazia ni ukweli. Unafaa kuangalia ngeli, nafsi, alafu angalie pia hata vimilikishi. Kwa mfano wangu anakuwa wetu, nafsi yani. Maswala hayo pia yanafaa kuangaziwa nafsi, unapata ngeli, unapata pia virejeshi. Kwa mfano kama ni ye amesema wingi itakuwa o, aliyepita itakuwa waliopita, ambaye itakuwa ambao. Tunapata kwamba wingi pia tuangazie ngeli. Kwa mfano ubao itakuwa mbao, kwa sababu ubao unapatikana katika ngeli ya uzi. Sasa kwa mwanafunzi yeyote yule anafaa kumaizi na kuelewa kwamba tuna ngeli kama 12 hivi, alafu ajue umoja na wingi. Bila shaka tena ajikita asonge pale mbele, angalie nafsi, angalie ngeli, angalie virejeshi, angalie vimilikishi, jinsi tulivyosema kuna kimilikishi kwa umoja na kwa wingi. Kwa mfano rafiki yangu Palinyang, watakuwa rafiki zangu Palinyang, lakini sina rafiki, nina rafiki tu mmoja ambaye ni Palinyang. Naam, ni hivyo.
Ndio hivyo basi. Na swali hilo liulizwa vipi katika mtihani wa kitaifa pengine moja kwa moja kwamba
Naam, ukiangalia mtihani wa kitaifa hasa sana KCSE mwaka huu, swali la O, swali la kwanza pale waliuliza kwamba waliwapea kwa wingi wabadili sentensi hiyo kwa umoja. Utapata kwamba wanasema kwamba ubao uliolainishwa na seremala utatumika kuunda tuseme kasha zitakazotumika litakalotumika kuweka nguo. Utapata kwamba watasema mbao zilizolainishwa na maseremala, unapata zitaunda makasha yatakayotumika na maswala kama hayo. Sasa cha msingi tu ni aelewe ngeli na pia aelewe wingi wa maneno, hususan na nomino na umoja wa nomino.
Kwa hivyo katika sentensi pengine mwalimu ukichangia, kila pengine nomino inabadilishwa, kitenzi vile vile kinabadilishwa pale ikiwa sentensi na nomino, kitenzi na kadhalika. Maanake kuna wanafunzi wengi ambao wanasema kwamba wakati ambapo tunasema kwa mfano mtu, wao katika wingi watatafuta mtu anacheza. Kwa hivyo ama sasa wao watataka kubadilisha tu kitenzi. Sijui ni wapi ambapo mwanafunzi anapaswa kubadilisha. Mwalimu amezungumzia kuhusu nomino na kadhalika. Kila kitu pale kinabadilishwa kiwe kwa wingi.
Naam, kile ambacho hakikuzwi unapobadilisha sentensi ni mzizi wa kitenzi.
Naam.
Inabaki tu. Lakini viambishi ndio vinabadilishwa. Kwa mfano, unaposema mwalimu aliyeniadhibu amependwa. Mwalimu aliyeniadhibu amependwa.
Amependwa.
Neno pale adhibu na penda, hiyo ndio mizizi. Lakini kile kinabadilika pale ni viambishi. Kwa hivyo elewa nomino mwalimu ni ngeli ipi? Ni ngeli ya awa. Kwa hivyo mwalimu itakuwa walimu. Aliye, a ni kiambishi ambacho ni cha ngeli. Kwa hivyo inakuwa wa. Halafu kuna li, kiambishi kingine ambacho hakibadiliki ni kiambishi cha wakati. Vile havibadiliki. Kwa hivyo viambishi vitabadilika, lakini mzizi wa kitenzi hauwezi ukabadilika. Kitu kingine ambacho alikuwa anazungumzia mambo ya vimilikishi. Angu, ako, ake huwa vinaleta shida kwa wanafunzi wengi sana. Kwa hivyo mwanafunzi aelewe ya kwamba vimilikishi angu, wakati tulikuwa tunafunza nilikuwa naambia wanafunzi waimbe wimbo fulani, angu ako ake, angu ako ake, etu enu ao. Unaona sasa mwanafunzi anapo, wakati tulikuwa katika shule ya chekechea tulikuwa naimba wimbo ambao unasema nini? Angu ako ake, angu ako ake, etu enu ao, etu enu ao, ni vimilikishi, ni vimilikishi, angu ako a, angu ako ake, etu enu ao.
Enu ao ake ake o
Kwa hivyo mwanafunzi atajua kwamba angu inakuwa etu, ako inakuwa angu, ako, ake, etu, enu, ao.
e ake
Angu inakuwa etu, si ndio? Ako inakuwa enu, halafu ake
Enu.
ake inakuwa
inakuwa ao. Kwa hivyo anapoangalia neno likija, kwa mfano chakula chake kimeliwa, chakula chake kimeliwa. Ake tumesema inakuwa nini? Ako inakuwa
ao,
Au.
ao, ake inakuwa ao. Kwa hivyo inakuwa chakula chake kimeliwa. Mwanafunzi mzee atabadilisha mzizi, hapa atakuwa vyakula, chake inakuwa vya, ake
vyao akuwa ao,
ao. Kwa hivyo itakuwa vyakula
Naam.
vyao
Vyao vimeliwa.
vyao vimeliwa.
vimeliwa. Sasa mwalimu, kiufupi pia hali haibadiliki, hali hali timilifu.
Hali haibadiliki, haibadiliki.
Naam, hali na wakati hazibadiliki na mzizi.
Naam.
Naam.
Ndio swala zuri zaidi la mtazamaji ambalo wewe unapata kulijifunza hapa katika kipindi cha Dawati la Lugha kila wakati, na pengine tuwape mifano zaidi na vile vile jinsi ya kuweza kukabiliana. Ama najua wakati ambapo mmekuwa mkitahini mitihani na vile vile kuangazia swala hili, kuna baadhi ya makosa ambayo wanafunzi hao wamejikita kwayo wakati ambapo wanakumbana na swali kama hili. Makosa hayo ni yepi? Maswala magumu zaidi hapa kwenye swala hili la umoja wingi ni yepi, tuweze kuwafaa wanafunzi pale?
Na makosa ambayo vitaini ambavyo sisi hutumia, nilisema nafsi. Kwa mfano sisi, mimi ninaenda. Mimi ninaenda, nitataka mwanafunzi aseme sisi, alafu aseme tunaenda. Tulisema kwamba wakati na mzizi haubadiliki. Katika neno tunaenda, na ni wakati, alafu enda ama end ni mzizi, alafu a ni kiishio. Sasa unapata kwamba tunaangalia nafsi pale. Nina, hiyo ni Ni nafsi ya kwanza umoja. Sasa tunaangalia nafsi ya kwanza wingi itakuwaje? Itakuwa tu. Alafu tukuje tuangalie masuala kama vimilikishi. Jinsi mwalimu alivyopeana formula ni vile. Kwa mfano nimesema mwalimu wangu ameenda Marekani, itakuwa walimu wetu wameenda Marekani. Nomino ya mahali ama kielezi cha mahali hakibadiliki, hakina wingi. Wewe sema wameenda Marekani, haifai. Ni Marekani tu. Wakienda kwa mfano akienda Nairobi ni Nairobi tu. Wakienda Nairobi wanaenda wote Nairobi. Sasa tunaangazia vitu kama vile. Alafu virejeshi nilivyosema. Kwa mfano nikisema mwalimu ambaye alifunza Kiswahili, itakuwa walimu ambao. Tunaangalia sasa pale tunajikita kitaini kinakuwa ambao pale. Amba ni inapatikana kote, lakini tunaangalia ye inabadilika na kuwa nini katika wingi, itakuwa o. Alafu ile ye pia kuna virejeshi ni viwili, kuna amba na o. Sasa tunaangalia vile virejeshi tunavipata vizuri.
Alafu Bwana Baria, mambo ya orejeshi unapoangalia na ngeli, mwanafunzi atakana kuwa makini sana.
Naam.
Kuna ngeli, kwa mfano ngeli ya u. U orejeshi yake inakuwa o. Ngeli zozote ambazo ni u, kwa mfano u, i, u, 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 o, lakini i inachukua yo. Kwa hivyo unaposema uji ulionywewa, wingi uji ulionywewa. Mti uliokatwa, miti iliyokatwa.
Katwa.
Kwa sababu mahali kuna u ni o, mahali kuna i ni yo, mahali kuna z, kwa mfano ngeli ya izi, i ni yo, z ni zo. Ngeli ya mahali ni po, ko, mo. Kwa hivyo orejeshi mwanafunzi anatakana kuwa makini kabisa anapobadili sentensi, iwe katika umoja au katika wingi. Naam.
Na kuna baadhi ya maneno ambayo kidogo yabadiliki, hayana wingi na kadhalika. Pengine mwanafunzi anapaswa kukabiliana na nomino kama hizo vipi? Kwa mfano kuna mwanafunzi ataandikiwa karatasi, pengine neno hilo litakuwa ndani karatasi na kadhalika, hamna neno makaratasi. Na najua wanafunzi wengi sana wanapenda kuliangazia hilo, na kuna baadhi ya maneno mengine kama maji kwa mfano. Nilimwona mwanafunzi mmoja siku moja akiandika wingi wa maji kama mamaji. Dawa anaweka madawa.
Madawa.
Sasa kuna baadhi ya maneno kama hayo na mengine mengi, sijui ni kipi ambacho kinasababisha neno hilo kukosa kuwa na wingi, na mwanafunzi anapaswa kukabiliana vipi na swala hilo likija?
Nomino nyingi katika ngeli ya izi tunaziita wakati mwingi nomino tatange, nomino ambazo hazibadiliki katika wingi. Kwa mfano dawa, shingo, karatasi. Mwanafunzi awe makini. Hata pua, wanafunzi wengi unapata wanasema pua.
Mapua.
Yeah. Unajua pua ni pua tu, kile ambacho kiko nacho ni mionzi, Yeah, lakini pua inabaki tu pua.
No.
Kwa hivyo nomino kama hizo tunaita tu umakinifu kwa mwanafunzi aweze kuziradidi, hususan nomino ambazo ni ngeli ya izi: pua, karatasi, kelele. Tutofautisha kelele na ukelele. Unajua katika lugha mama sana wanapenda sana kupika ukelele, si ndio? Hayo ndio makelele hapa tunazungumzia.
Naam.
Ya, ukelele ni tofauti na kelele. Zile ambazo zinafanywa na wanafunzi darasani ni kelele.
Na kiufupi mwalimu, sarufi mara nyingi ni sheria zinazotutawala sisi wakereketwa ama wadau ama wapenzi wa lugha shirafu. Sasa mwanafunzi asipofuata zile kanuni zilizowekwa na watangulizi wetu, mara nyingi utapata badala ya kusema dawa dawa, anasema dawa madawa, na atakuwa ameboronga na kukivunja Kiswahili. Na sisi mara nyingi tunafuata sheria na kanuni. Sasa mwanafunzi ambaye ni mwadilifu, jinsi ulivyosema, akifuata sheria, asome vitabu, awaulize wajuao ili wamjuze yale walioyajua, ili awe mjuzi, na pia yeye atawajuza wale watakaojua kutoka kwake. Naam.
Kweli.
Lakini sisi wenyewe pia walimu tunafanya makosa. Watoto okoteni makaratasi.
Tupeni makaratasi, tupeni makaratasi.
Angalia mapua. Anajua ukimwambia mtoto angalia mapua, alafu baadaye unataini katika mtihani wa kitaifa, atakachokumbuka ni mwalimu aliniambia angalia mapua.
Na
Kwa hivyo
Naomba tu kuomba radhi kwa sababu mara nyingi ni walimu ambao hawafunzi Kiswahili ndio huwa wanavuruga. Na wanasema nendeni kule na sheria zenu bwana. Sisi bora tumezungumza kiufupi mazungumzo, kiufupi mada imeeleweka. Lakini kiufupi wananajisi lugha yetu. Hata mimi huhisi vibaya sana. Mara nyingi nimekorofishana na kuwa na mushkili kidogo na wale walimu ambao wanavunja sheria na kuvuja lugha yetu.
Na mwalimu naambiwa nyinyi kwanza siku ya Kiingereza mwalimu mwanafunzi akizungumza Kiswahili fasaha, Kiswahili kizuri, nyinyi ndio mnasimamia kumwadhibu vibaya kwa sababu ni siku ya Kiingereza. Mwanafunzi kama huyo atakuwa vipi?
Ni kasumba tu iliyowekwa na walimu wengine, lakini kwangu mimi mwanafunzi kwanza kazungumza Kiswahili nafarijika, hata nafaa kumtunuku. Naam.
Naam, tuangazie pengine kinyume, maanake naona muda wetu kidogo unatoweka kwa kasi mno. Tuangazie vile vile masuala ya ukanushaji na vile vile masuala ya kinyume. Naam.
Na kinyume tunaweza sema kwamba ni kukinzana. Kwa mfano jinsi wewe ulivyokaa, umekaa kinyume chetu, umekaa kule kwingine. Sasa unapata mbele itakuwa nyuma, kando itakuwa na kuuliza wewe.
Kando.
Naam, tuseme ukipata juu itakuwa chini.
Chini, naam.
Sasa kinyume ni kule kukinzana, kule kuvutana, kule kutokubaliana, yani kiufupi. Kukanusha ni kule kukataa.
Kwa hivyo kinyume ni kukinzana.
Lakini kinyume ni kukinzana, yani kule kupingana kabisa. Wale watu ni kama upinzani na serikali. Unanipata?
Kwa sasa Ruto na Raila.
Na majina yao kidogo yanaanza na herufi ra, yani kimadeni. Na unapata kwamba kinyume ni kukinzana, na kuna vinyume vya aina mbili. Kuna vinyume ambavyo ni kinzani na kuna vinyume ambavyo vinatokana na kutendua, katika kauli ya kutendua. Kwa mfano, choma, nikikuchoma wewe kisu wakati umenitendea madhila, kuchoma kisu hivi na chomoa, alafu ufe.
Naam. Mfano mbaya sana.
Alafu anika ni anua. Funika ni funua. Sasa kuna vinyume ambavyo vinatokana na kauli ya kutendua na kuna vinyume kinzani. Na mwalimu naomba uchukulie pale.
Umesisitiza zaidi kwa kufa, unataka kuniua nini?
Sina ubaya na wewe.
Mwalimu, chukulia pale mwalimu.
naamini Bwana Orlando hana mpango wote maafa.
Lakini anaposisitiza na kuchoma na chomoa, lakini sasa ufe.
Naam.
Na kile ambacho amesema tu nasisitiza ni kwamba kinyume ni, acha niseme, kule ambapo tunazungumzia nyuma mbele. Kwa mfano mgongo, kifua ni vitu viwili tofauti. Kukanusha chochote. Kwa mfano napokanusha sentensi, mwanafunzi pia matokeo amekataa. Unapokanusha utasema tu mwanafunzi aliyepewa matokeo hajakataa. Amekataa. Mwanafunzi aliyepewa matokeo amekataa. Mwanafunzi aliyepewa matokeo hajakataa.
Kata.
Mwanafunzi itakuwa mwalimu, kama itakubaliwa ya kwamba mwanafunzi itakuwa mwalimu. Katika hali ya kinyume, hali ya kukataa, yani hali ya kukanusha,
Naam.
kuna pia mfano wakati ta, yani wakati li, wakati me, wakati huria, kuna tegemezi, nge na ngali, kuna sheria. Mfano unaposema nitakuja kesho, utasema sitakuja kesho.
Naam.
Ani hajafuzu mtihani.
Hajafuzu mtihani.
Aliadhibiwa, hakuadhibiwa kwa utundu.
Hakuadhibiwa
Huja huku, huwa haji huku. Unajua huu inafuatwa na huwa ama kuwa. Sasa inakuwa hulima shamba, huwa halimi shamba.
shamba.
Unaona?
Ninachobaini hapa walimu ni kwamba kinachobadilika sana pale ni kitenzi.
Na sijui kama wakati ule pengine mama amefika, sijui kinyume cha nomino kipo kwa mfano na tutaiangazia vipi hilo ama tutaliangazia vipi hilo? Kuna mwanafunzi ataandikiwa mama amefika, pengine kinyume chake aseme kinyume cha mama ni baba, kinyume cha babu ni nyanya kwa mfano. Sijui kama atakuwa sawa.
Naam, katika shule ya upili
Naam.
hatuna vinyume vya nomino isipokuwa nomino za dhahania. Nomino za dhahania ni vitu vinavyofikirika tu akilini. Kwa mfano, utamu ni uchungu, upole
Ni hasira.
na tuseme huzuni, huzuni ni furaha.
Huzuni, huzuni, furaha. Naam.
Lakini sisi katika shule ya upili hatuna vinyume vya nomino.
Ehe.
Lakini kuna taksiri na kuna fununu katika shule ya msingi kwamba vinyume vipo vya nomino: baba, mama, nyanya, babu, ndio hivyo, mvulana, msichana, kijana, mzee.
Vya nomino, baba mama, nyanya babu, kijana msichana, mvulana msichana. Naam. Mm.
Sasa lakini sisi huwa tunachukulia iwapo mama ameingia jikoni kuandaa mlo, na huyo mama huenda amezeeka licha kwa yeye ni mama, lakini hana mzee, mzee wake huenda alifariki ama yupo kazini, ameishi huko miaka 20.
Mhm.
Sasa ni baba yupi atatokea jikoni?
Mhm.
Hayupo. Ni mama ndiye ameenda kuandaa mlo. Ni yule mama akishamaliza kuandaa mlo atarudi mahali ambapo alikuwa awali apate ule mlo wake.
Mhm.
Sasa katika shule ya upili sisi mara nyingi huwa tunapeana vinyume vya vitenzi, na iwapo tunapeana vinyume vya nomino ni nomino dhahania, na pia kuna vinyume vya vivumishi, kuna vinyume vya vielezi. Lakini kwetu sisi nomino ni nomino dhahania. Lakini kwa mwalimu atatueleza zaidi kuhusu
Mwalimu pale pale, mwalimu amezungumzia swala hapo kwamba katika shule ya msingi kuna nomino mnakubali kwamba baba awe mama, mama awe baba, babu awe nyanya na kadhalika. Iweje sasa anavyozungumza mwalimu, mwanafunzi atakapofika katika shule ya upili afanye sasa, litakuwa kosa, sijui kosa hilo litaadhibiwa. Sasa mwanafunzi alielezwa kwamba baba ni mama, sasa amefika hapa anaambiwa baba si mama tena, baba ni baba tu. Pengine zungumzia hilo mwalimu.
Na makosa ni sisi. Sisi waandishi, sisi walimu, sisi wale ambao tuna wakereketo wa lugha. Yule mtoto wa shule ya msingi ni yule mtoto wetu. Tunapomfunza kwamba kuna kinyume cha jinsia, anapofika katika shule ya upili anaambiwa hakuna kinyume cha jinsia, tunamaanisha nini? Hata atashituka, ataona yule mwalimu alimfunza awali si mwalimu.
Mhm.
Yeah. Kwa hivyo ni sisi, ni mjadala ambao umekuwepo na hautaisha leo, bado utaendelea, lakini ni vyema tufike mahali tukubaliane ya kwamba hakuna kinyume cha jinsia, lakini tukubali kuanzia chini, tuendeleze mbele.
Mhm. Na tukubaliane kuanzia chini. Naam.
Hatuwezi tukaambia mtoto wa gredi ya 3 ya kwamba kinyume cha mama ni baba, kinyume cha shangazi ni mjomba, kinyume cha babu ni nyanya au bibi. Lakini anapofika katika shule ya upili anaambiwa hakuna kitu kama hicho. Hiyo bwana Nyanya naona kama ni makosa.
Kwa hivyo mtihani unapotainiwa, mwanafunzi ambaye alikumbatia pakubwa masomo ya shule ya msingi akijibu swali hilo kishule ya msingi ataadhibiwa kwa sasa.
Hata hivyo ukiangalia mtaala wa shule ya msingi, hiyo vitu havipo, wamevitoa.
Mhm. Naam.
Na kwa muda mrefu sijaona wakitahini watoto kinyume cha jinsia. Wametoa. Ukifunza kulingana na mtaala, sio kulingana na viada. Unajua viada vinadanganya.
viada
Mwalimu akitumia viada kufunza badala ya kutumia silabi inakuwa makosa makubwa sana. Kwa hivyo walimu wafunze kulingana na silabi, silabasi, wafuate mtaala vizuri, itakuwa vizuri.
silabasi.
Mhm.
Yeah.
Naam, tumezungumza zaidi kinyume na swala hili la ukanushaji. Ukanushaji nao sasa pengine nomino, kuna nomino ya kukanushwa kivyovyote vile, ama hapo tunakanusha tu vitenzi?
Kukanusha huwa tunakanusha vitenzi, hali au nyakati. Na vitenzi pia hatukanushi mizizi, hapana. Kwa mfano, nilisema mara ya kwanza ni kwamba unaposema mwalimu bora ametuzwa, mwalimu huwezi ukakanusha. Bora najua ni kivumishi, huwezi ukakanusha.
Ukakanusha
Ukikanusha bora, hiyo utakuwa usema kinyume sasa.
mwalimu bora, na kuna mwanafunzi anasema mwalimu duni kwa mfano.
Mwalimu duni. Unaona? Ukisema bora iwe duni
Katika kinyume
Naam.
ni kinyume.
tunanyumisha vivumishi, inakubalika.
Naam.
Lakini katika kukanusha, ukipatikana umekanusha kivumishi,
Inakubalika.
Kosa.
kosa kubwa sana.
Ni kosa.
Mwalimu, naomba uendelee.
Yeah. Sasa unaposema mwalimu bora ametuzwa, utakanusha kile kitenzi lakini si mzizi, viambishi ambavyo viko pale utaweka tu hapo. Kwa mfano umetumia hali me, ndio? Mwalimu bora ametuzwa. Hali me kukanusha na kuwa ha, mwalimu bora hajatuzwa. Kwa hivyo nyakati, nilianza kwa kusema kuna nyakati tofauti tofauti, hali tofauti tofauti, na ukifuatilia vizuri hali, kwa mfano hali tegemezi nge na ngali. Tungalifika mapema, tungalianza kipindi. Unakanusha kutumia si, tusingalifika mapema, singalianza kipindi.
Tusingali. Kipindi.
Na hivyo hivyo ngali inapokuwa na kitenzi kimoja, angalifika, kusema angalima, kitenzi kimoja. Kwa mfano mwalimu anaweza kupata sentensi ambayo
Naam.
angalienda, angalimpata, hiyo ni vitenzi viwili. Unakanusha kitenzi kimoja, hatuli. Kwa mfano hatuli, angalikula, asingalikuja. Kwa hiyo kitenzi kimoja utabakisha tu kitenzi kimoja.
Kimoja.
Nilisema kwa kuwa inachukua huwa, lakini hali me inachukua ha, na unapoangalia unapokanusha, angalia hali, mwanafunzi angalia hali zote hukanushwa na hukanushwa katika vitengo tofauti tofauti.
Lazima tuende mapumzikoni. Hivyo, pengine lako la kumalizia na pengine mpe mtazamaji nafasi ya kuwasiliana nawe kitu ya kukuuliza, pengine kuna vitabu ambavyo umezungumzia zaidi kuvihusu, kwa hivyo zungumza naye atapataje vitabu hivyo.
Naam, kwa mwanafunzi ni sawa na ukanushaji. Wakati unakanusha ni sawa na uyakinishaji. Sentensi itakuwa inasema hivi, wewe unasema hivi. Sarufi na matumizi ya lugha, karatasi ya pili kwa mwanafunzi wa shule ya upili, unapata kwamba kigezo cha umoja na wingi kipo, kigezo cha kinyume kipo, ukanushaji na uyakinishi kipo. Na kwangu mimi nina kitabu kinaitwa Ngao ya Fasihi Simulizi kwa shule ya upili, kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ni kitabu ambacho ni kizuri sana, bei ni ile ya marudufu ya kuzungumza tu tunaelewana. Kuna kitabu cha pili tulikiandika na waandishi wengi sana, kinaitwa Kichele cha Ushairi kwa gredi ya 7, 8, 9 mtawalia. Mwanafunzi, mzazi, yule mdau, mpenda lugha, ukikipata daima utapenda Kiswahili. Kwa nambari yangu ya simu nitaisoma kwa lugha ya Kimombo kwa sababu naambiwa kwamba lugha ya Kimombo watu wanaandika sana. Nambari yangu ni 0791839403. Nambari ya pili nitarudia 0791839403. Nambari ya pili 0718336681. 0718336681. Mwisho nasema kwamba wale wote ambao wamenifuatilia sasa na wenye tulisoma nao chuo cha shahada cha Kibabii wanafuatilia, na kule watu nyumbani kule eneo la Webuye wanafuatilia, na kwa ule mpenzi wa dawati la lugha, mwaka jana mwaka huu walivuna zaidi. Hapa ndipo.
Alivuna sana. Asante sana mwalimu, tamatisha upande wako kwa yule ambaye atataka kuwasiliana nawe baadaye atakupataje?
Naam, asante sana. Kuna mwalimu kitabu kimoja umekisahau na ulisoma chuo kikuu cha Kibabii, kuna mwalimu wako aliandika kitabu kizuri, Upeo wa Sarufi. Umewahi kuona?
Naam, anaitwa Ipara.
Asante.
Hata ameandika fani ya isimu jamii.
Naam, Kitabu kizuri sana ambacho kilikuwa kinanisaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Naam.
Na mnashukuru sana Bwana Parinyang na mwenzangu. Mimi kunipata nambari yangu ya simu ni 0728304156. Kiwasiliana mimi taweza kutakusana katika hali tofauti tofauti, lakini kwa sababu kuna vitabu vingi sana ambavyo siwezi kukuambia kitabu kimoja, na kuna vingi sana ambavyo vipo. Upande wa fasihi pia vitabu vipo, tukitakusana tutaweza kuelezana kwa upana. Asante.
Asante. Ndivyo hivyo mtazamaji, dakika 33 baada ya saa 5 kamili nitakuwa hapa na katika awamu ya pili masuala ya fasihi ndio tutakuwa tukiangazia. Hata hivyo, kwa niaba ya walimu, mwelekezo wangu Hiran Mugaisi.